Tukikwambia mechi ya Simba na Yanga uwaga ni sherehe. Sasa kuna watu wamekuja kwa Mkapa, wamekuja na keki yao kwa ajili ya kusherekea siku ya kuzaliwa. Ise brother, mambo vipi?
Ya keki kama hivyo unavyoiona bro.
Birthday ya nani?
Sister anaitwa Beatrice huyo.
Sister Beatrice. Kwa nini mmeamua kuja kuifanyia kwa Mkapa leo?
Kwa sababu si unajua leo kama hivyo unavyoona leo Simba na Yanga kwa ana furaha pia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akisaidia anaweza kapa kama tukipata ushindi na kwa vizuri zaidi.
Sasa je, ikitokea mkifungwa na mmekuja na keki,
Kufungwa ni isa ni mipango ya Mungu hiyo bro. Kwa sababu gani?
haiwezi kuharibu shughuli?
Shughuli haiwezi kuharibika bro. Itaharibika vipi sasa? Haiwezi kuharibika. Haiwezi.
Kwa hiyo mnaingia nayo uwanjani au mnafanya party nje?
Tunamaliza nayo huku huku kule njiani hatuwezi.
Mnaenda uwanjani ni mpira tu.
Ya, kama kawaida.
Poa, asanteni wasa.
Haina noma bro.
Naitwa Baraka, vyombo vya habari.
Baraka vyombo vya habari. Tutegemee nini leo kwenye game ya leo ya Simba na Yanga?
Ushindi tu goli 3-0.
Kwa nini mnajiamini kiasi hicho?
Sina majeruhi na kikosi kipo vizuri, hata wao wanajua.
Lakini Simba ameonekana kuwa imara sana kwenye michuano ya kimataifa na amerudi nyumbani kuchuana na nyinyi.
Wale watu wale waliocheza nao. Mbona amekoma kwingine mpaka wamebebwa?
Watu wamebebwa.
Si ligi kuu mbona anabebwa bebwa tu ovyo kama anajua mpira. Wewe unakutana na watu wale hamna kitu wale. Hamna kitu chochote. Yaani hapa asubiri chuma tatu akalale mbele.
Asante sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Kamba inaning'inia shingoni.
Sawa.
Na uwanjani uende.